CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Mambo vipi mwana SnS? Karibu sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na ndugu yangu huyu ambaye ni kama umewahi kuisikia application inaitwa BJB Films, ambayo mle ndani kuna series mbalimbali, movie mbalimbali, ikiwemo pia Kama yake Wema Sepetu. Basi yeye ndo mkurugenzi na ndo founder wa hiyo application, ambapo yeye kiukweli ana passion kubwa sana na masuala ya filamu na kutengeneza content za video. Kaka, karibu sana.
Asante sana.
Kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, jitambulishe vile ambavyo ungependa kufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Leo Brown na ndo mkurugenzi kabisa wa application ya BJB Films.
Bwana Leo Brown ni mtu ambaye amekaa sana nchini UINGEREZA. Ameniambia kwamba karibu miaka 23. Ulienda ulikuwa na miaka mingapi?
Zaidi ya 25.
Zaidi ya miaka 23. Ulienda ulikuwa kijana mdogo sana.
Nilikuwa kijana mdogo sana, mdogo kabisa.
Na nini kilikupeleka kule UK?
Kule nimeenda tu, brother alikuja kunichukua kutoka Zimbabwe. Tukaenda hivyo kwa sababu familia yangu yote iko huko.
Zimbabwe.
Au UINGEREZA.
Okay. Zimbabwe ni sehemu uliokulia au?
Nilizaliwa Burundi. Kwa hiyo nikasoma pale kidogo, nikaenda Zimbabwe. Kwa hiyo ndo nimetokea Zimbabwe hadi UINGEREZA.
Zimbabwe unaenda kufanya nini? Yaani ukiangalia connection Burundi, unazunguka mpaka unakwenda Zimbabwe.
Zimbabwe ndo kulikuwa njia ya kutokea.
Aha.
Unajua kuna mida utasikia, unajua tulivyokuwa tunaishi zamani, tulikuwa na ule usongo wa kwenda Ulaya.
Yeah.
Kwa hiyo unavyokuwa na usongo, baba yetu alipofariki alituachia hela nyingi. Alituachia hela nyingi, kwa hiyo ndo tukazitumia sisi wote kwa kwenda Ulaya. Kwa hiyo ndo tulienda hivyo.
Ah, babako alikuwa mfanya biashara.
Alikuwa mfanyakazi wa United Nations.
Ah, okay.
Kwa hiyo alivyofariki kuna hela kadhaa nyingi walitupa.
Ukagawana na
Tukagawana familia nzima,
wewe, ukapewa fungu lako, wewe ukachagua kwenda Zimbabwe.
fungo langu, kila mtu fungo lake. Sisi wote tulienda huko.
Wote mlienda Zimbabwe?
Tulienda Zimbabwe tukasafiria kutokea huko.
Ah, okay. UINGEREZA. Na ulipofika ulikuwa unafanya nini?
Kazi kazi tu hizo na kusoma basi. Hakuna kingine. Unajua tatizo linalokuwa Ulaya hauwezi kutoboa kama hapa. Ndio maana ukitizama Ulaya kutoki mastaki hivyo afua Kiafrika, kwa sababu system inakubana.
System imetengenezwa kwa ajili ya kuwapendelea wazawa, sio? Au ikoje?
Inakubana kwa namna gani? Kwa sababu system ya UINGEREZA ni, unajua ni kama system ya elimu. System ya elimu ni kama slavery. Yaani nenda shule ili uje tufanyie kazi.
Yeah.
Sasa na Ulaya ndo hivyo. Yaani lazima ufanye kazi ili ulipe makodi. Kwa hiyo hela inayoingia huku inatokea pia huku. Ndio pale nakutana mtu yuko Afrika anapiga masimu Ulaya, oh, nitumie hata sijui dola 50, dola 100, mtu anakuzimia simu. Kwa sababu kuna system ambayo iko pale inamaliza hela za watu. Ndio tatizo.
Sasa wewe ukajipataje? Na ulisomea masuala ya films, eh?
Nimesomea masomo ya films kidogo, ila nimesomea business management sana. Kwa hiyo nimetoka kwa sababu ya Akon ndo alinitoa. Nilivyoanza kufanya kazi na Akon ndo nilitoka. Ila kikawaida hivi kutoka sio kirahisi kihivyo.
Akon ulikutana naye wapi na ulifanya naye nini?
Akon nilikutana naye kwenye masuala ya shooting, nilianza kama videographer. Sikuanza eti kama sijui nani, nimeanza kama videographer, natengeneza content.
Shika kamera mzee.
Nimeshika kamera, yani hakuna kitu kwenye
Ndio maana unajua sana hivi vitu.
asante.
Ehe.
Yani hakuna kitu kwenye kamera ambacho mtu anaweza akanidanganya.
Akakudanganya.
Kwa hiyo Akon ulikuwa unamtengenezea, una shoot video za.
Akon nilianza kufanya naye kazi ya content za concerts.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unasafiri naye.
Tulikuwa tunazunguka naye kila mahali. Kwa hiyo ndo nilipoanzia hapo. Kwa hiyo kuwa naye nikakutana na wasanii wengine wakubwa wengi tu, na kupitia hiyo jina lake nikakutana na wengi tu. Umeona hata niko kwenye mamuvi na wakina Lupita Nyong'o wa nani.
Yeah.
Ni kwa hizo connections ambazo zilikuwa kupitia Akon.
Lakini sio kwamba filamu na kutengeneza content ndio kitu ambacho kilikupa tuseme maisha. Ulikuwa na vitu vingine pia.
Nilikuwa na vitu vingine kwa sababu mimi pia ni promoter Ulaya na promote wasanii.
Okay.
Sasa ndio maana nikwambia nimetoka kupitia Akon kwa sababu kupitia Akon nikaanza kupata hela, nikaanza kufanya matamasha, naweza kumleta msanii fulani anakuja anapiga show hivyo. Sasa nikaanza kutoka kwenye videographer na kwa sasa naanza kuwa boss. Ndio inavyokuwa. Kila mtu anasema anaanziaga.
Na ulianzia hapo. Na ukipita kwenye page yako kuna picha za zamani umepiga na wasanii wengi sana wakubwa wakubwa ambao hao ni
Wengi sasa hivi ni marafiki tu.
ulikuwa unawaleta sasa kipindi hicho kama promoter au ilikuwa nini?
Kuna ambao nilikuwa nawaleta na kuna ambao nilikuwa tu marafiki tu, tunaongeaga, tunakutana masehemu mbalimbali.
Kama Shaggy nadhani, sio?
Shaggy, sio Shaggy, kuna wakina Shompo le.
Mtu wa Sean Paul. Yeah.
Kuna wakina Shompo, kuna wakina Demarco wale alimba I Love My Life, no wala ya.
Yeah.
Kuna wakina Akon, kuna wasanii kibao tu wengi ambao wengi tu ambao wengine sijui, hata wengine sichukuagi hata nao picha.
Yeah, list ni ndefu sana.
List ni ndefu. Kuna mida hata tunakutana studio, tulikuwa Austria, Vienna na wakina Chris Brown. Lakini kwa sababu tulikuwa studio hatuwezi kurekodi kwa sababu kuna nyimbo alikuwa anatengeneza na mshikaji wangu mmoja wa Zimbabwe anaitwa Dicom. Kuna nyimbo yake shangazi yake ndo kamlipia. Kwa hiyo tumekaa tu hapo, lakini hauwezi kurekodi. Unajua studio ukitoa tu kamera hivi ile sound inavyoingia hapo hauwezi kuiposti kabla ya msanii kutoa ngoma yake sana.
Ah, yeah, wako makini sana kwenye hilo. Sio unajichukulia chukulia tu nani hapa.
Simu hazitoki. Simu hazitoki.
So kingine ambacho unafahamika nacho ni kwamba kupitia Awilo Longomba. Mpaka sasa hivi wewe ni meneja wake ama ilishaisha hiyo?
Mpaka sasa hivi ni manager wake.
Na Awilo ilikuwaje mkaanza kufanya kazi?
Awilo ni tulianzia kwenye tamasha UINGEREZA. Kwa hiyo nilivyokutana naye kwenye tamasha, kwa sababu ule aliyemleta kwenye show pale si anajua mimi Mkongo. Kwa hiyo akaniita, ndugu yako Awilo kaja hapo, ndo tukakutana hapo, nikamnunulia champagne, tukaanzia hapo urafiki nini. Kwa hiyo mimi pia nikaanza kumpromote mashows. Kwa hiyo kaona kwamba mimi ninafanya kazi na wasanii wengi, kwa hiyo ndo tukaanza management. Kwa hiyo nikaanza kuinvest pia, nikamleta hapa Tanzania tukafanya movie. Kwa hiyo mambo mengi tu tushafanya.
Na mambo mengine.
Yeah.
Sawa. Miaka zaidi ya 23 UINGEREZA.
Na tano.
Zaidi ya 25, si ndio? Sasa hivi nataka tuongee kidogo kutokana na situation ambayo inaendelea UK. Hivi karibuni kulitokea vurugu, mtoto mmoja ambaye wazazi wake wana asili ya Rwanda akachoma visu watoto watatu akafariki dunia. Watu wakaingia mtaani wanamtafuta mtu yoyote ambaye ni mweusi, Muhindi, mtu gani, hatuwataki muondoke. Situation ikoje UK?
Situation iko mbaya, iko mbaya sana, kwa inatufanya hadi sisi watu weusi tunaogopa hadi kupita kutembea mitaani, yaani unatembea ukijificha.
Kweli sasa hivi UK imekuwa hivyo?
Imekuwa hivyo, ila sio kila mahali. Kuna sehemu ambazo ziko high risk kutembea.
Yeah. Kama wapi kwa mfano?
Kuna masehemu mbalimbali tu, kuna Portsmouth, kuna masehemu sehemu kama Manchester, kuna masehemu mbalimbali ambazo
Yeah.
ziko very dangerous.
Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba ule ubaguzi uko wazi wazi, yani wazungu hawatupendi sasa.
Wazi, unajua mzungu ni mtu, kitu huwa kinanishangaza. Unajua sisi ambao tulikulia Ulaya, mind yetu iko tofauti na watu ambao walikulia hapa.
Mm.
Unajua mtu anayekuwa hapa anaona kwamba mzungu anafaa Ulaya ndo mbinguni, ila sisi tunaokuwa kule tunaona kwamba huku ndo kunafaa, na ndio maana unaona kila siku mimi niko Afrika,
Yeah, kweli. Mm. Ni kweli. Unakuwa na amani zaidi ukiwa huko Afrika.
yaani na amani na napata upendo.
Yeah.
Navyozunguka nakutana na wewe ndugu yangu, nakutana na yule mtu mweusi wa kwetu. Kwa hiyo nikimwona mzungu namuona kama gisi, yani kawaida tu, ila mtu ndugu yangu mweusi Mwafrika akimwona mzungu anampa priority mbele yangu kuliko mimi mwenzie, na anaweza kanizarau mimi, anahisi ya kwamba mimi sina hela, anahisi ya kwamba yule mzungu ndo tajiri,
Mm. Kuliko mwenzie. Yeah. Mm.
unaelewa? Wakati sisi tunaona kwamba hao watu wizi mtupu, kwa sababu kinachowaleta hapa.
Mm.
Mimi huwa naongea wazi, kwa sababu sisi Ulaya hatuogopi mtu.
Yeah, kweli.
Ukimwona mzungu sehemu, haswa wa Marekani, Waingereza, Wafaransa,
Mm.
wana mambo zinawaleta hapa mambo mengi tu ambazo naongea, ila hii ni media. Sasa kuna vitu vingine watu tunaogopa kuongea, ila wazungu wanavyokuja hawaji kwa sababu wanatupenda, wanakuja kwa sababu ya benefit yao, interest.
Okay. Mm. Mm.
Wanaambia we are protecting our interest.
Yeah.
Kuna kuiba dhahabu, kuna kutengeneza magonjwa, kuna kukandamiza maserikali ili serikali zikandamize raia.
Mm.
Kwa hiyo ile colonialism bado ipo,
Ipo siku hizi wanaita ukoloni mpya, neo-colonialism.
neo colonialism.
Lakini sio kwamba wana interest sisi tufanikiwe, wanatupenda.
Tufanikiwe, hawataki hicho kitu, hawataki hicho kitu.
Hakuna kitu kama hicho. Mm.
Kwa hiyo ndio maana unaona nchi kama Burkina Faso, Traore wametoka, na walivyotoka hapo wanashambuliwa sana.
Yeah. Mm.
Kuna coup nyingi sana zisha jaribiwa za kumuua jamaa
Yeah. Traore. Nyingi kila siku nasikia mtu amejaribu kumuua, lakini kwa sababu hawamtaki, anataka warudi Mfaransa arudi pale aendelee kuiba.
kwa sababu ya sasa ujiulize, hawamtaki arudi pale kuiba,
Mm.
aendelee kuiba.
Yeah.
Sasa kwa nini usiende ukaibe nchi zingine za Ulaya mpaka uibe Afrika?
Mm.
Na unaiba afu wanasema kwamba sisi Afrika ndo wamaskini wakubwa.
Yeah.
Sasa kama sisi ni wamaskini, acha dhahabu zetu, acha diamond zetu, njoo ununue kwa bei ya market ya Ulaya, afu ni kama tutakuwa maskini.
Mm. Mm.
Ila hawawezi,
Bado wanatutegemea sana.
wanatutegemea. Ndio maana huwa wanasema mzungu ana njaa. Sasa leo Ufaransa kuna blackout kwa sababu walikuwa wanatoa uranium Niger.
Mm.
Sasa hivi Niger hawataki, hawaipati tena.
Niger hawataki sasa hivi. Yeah.
Sasa nani ana njaa hapa sasa? Nani maskini? Angalia kwenye miaka 20 itakayo kuja, utaniambia Europe itakuwa wapi?
Mm. Itakuwaje?
Europe leo hivi tunakuwa tunaishi bila amani UINGEREZA. Sio racism peke yake.
Mm. Nini kingine?
Economy
Ah, maisha yamekuwa magumu Ulaya.
magumu. Zamani ulikuwa unaenda na 50 pounds, paundi 50 shopping kwenye supermarket ama wapi, unakuja na trolley imejaa.
Yeah.
Leo 50 pound ni hizi begi hizi tumifuko tu ndo natoka nacho.
Kiduchu.
Maisha yamekuwa magumu Ulaya.
Kweli?
Angalia tu wazungu wangapi wakimbizi wako hapa.
Mm.
Ukizunguka tu ukiona mzungu wote yuko hapa, utaona wengi.
Kwa hiyo kwa kuwa maisha yamekuwa magumu, sasa hivi wanaona ni vibaya sana kuona Mwafrika anataka kwenda kutafuta maisha kule, kwa sababu nadhani pia wanahisi nyinyi ndio mmeweza kusababisha pia uchumi wa hivi pengine.
Advantage yetu sisi tulipata elimu kutoka kwa mzungu.
Mm. Mm.
Sasa mzungu alivyoleta zile equal rights ndo sehemu alipofeli.
Ni kitu ambacho wanajuta kukileta, sio?
Wanajuta ukileta, na wanajuta pia kuleta hizo platform kama YouTube ambazo zina share technology, kwa sababu kwenye YouTube watu ukiangalia ndugu zetu wa Afrika wengi wamejifunza vitu vingi Kupitia YouTube, matutorial.
Mm. Okay. Kupitia matutorial tu.
Sasa hawakutaka mtu mweusi ajue vitu kama hivyo, kwa sababu mzungu alikuwa, ukiangalia hata silaha wanaomuuzia Mwafrika, kuna silaha hawezi kumpa anunue, hawezi kupa vyote.
Hawezi kukupa vyote.
Kwa sababu ya nini? Utakapokuja na jeuri, kuna silaha watakupiga nayo unatulia, ila wewe ukija na AK47, yeye anakuja na missile, sijui Tomahawk, sijui nini.
Yeah. Wako vizuri.
Kwa hiyo ukiwa na anti sijui anti air sijui defense, si utajitetea? Kwa hiyo yeye anakupa hiyo grenade sijui rocket, inatosha hiyo, vingine hivyo wao wenyewe.
Wanazo wao tu. Yes. Vingine vyote wanabaki navyo wao.
Sasa ingelikuwa mtu mweusi, hiyo dhahabu yake anaweza kanunua silaha yoyote kubwa hivi na hivi. Sasa mzungu ataongea nini mbele ya mtu mweusi?
Yeah.
Mababu zetu walipigwa fimbo kwa sababu mzungu mmoja ana bunduki, Waafrika elfu hawana bunduki, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya utumwa, kwa sababu ya kuogopa risasi. Wewe unaambia wale weusi kama leo tuna independence, si ni kwa sababu ya Mrusia alivyotoa hizo AK47, si ndio zimemfanya mzungu akasema independence tunabadilisha.
Wala waogope kidogo.
Waogope kidogo. Na kama leo unaona vita ya Mrusia na Marekani na Mwingereza wanataka kupigana kwa sababu ya Afrika, wanachokipata cha bure Afrika. Mrusia anajaribu kumpa independence tena Mwafrika ya mara pili. Ile ilikuwa nanili colonialism ya kwanza ya wazi wazi, ikaja sasa colonialism ya neo colonialism ya democracy.
Ya kijanja janja sasa. Kupa mkopo afu anakutwanga vizuri kwenye kulipa.
Ule mkopo sasa ndio unakuwa unakushikia hapa.
Yeah.
Interest ya Mwafrika na interest ya European ni tofauti
Tofauti. Wakati sisi tulipaswa tupewe kidogo.
kwa sababu ya maskini. Na kwa nini tuko maskini?
Yeah.
Unajua Mwafrika ana akili nyingi, na hicho kitu ndo mzungu anakishikilia wivu. Angalia kwenye kila kitu Mwafrika, angalia tu Mwafrika ukimuonesha hiki ana kimaster, anaonyesha kuwa zaidi ya hicho. Kwenye football kama hakuna Mwafrika utamsikia sijui nani Man United imeendelea. Kwenye tennis si wale wanawake wawili.
Kwenye basketball kule blacks wote ndio ambao wako top pale.
Kwenye gofu utamsikia kuna Tiger Woods.
Yeah.
Kila mahali pote kunapokuwa maendeleo mweusi, hadi kwenye ngumi, kwenye wrestling, kwenye nini, mtu mweusi.
Ni kweli.
Mike Tyson amevunja rekodi,
Kabisa. Kwa hiyo wazungu wanaiogopa hiyo na wanakuonesha wazi wazi.
mtu mweusi.
Wewe umeishi nao vipi?
Wazi. Ukitaka kuishi na mzungu kwa kama mzungu, lazima unakuwa hypocrite, mnafiki, unaonyesha
Ah, mnafiki kidogo. Ndivyo wanavyokuwa.
hello, ndio hivyo alivyo.
Wao sio kwamba wanakupenda, eh?
Hamna,
Kweli?
hamna,
Kwa hiyo nao unaishi nao kwa kuvaa mask.
hivyo hivyo. Leo kuna maradhi yamejitokeza hapo eti monkeypox, mpox, si imetengenezwa kwenye laboratory Ukraine, wanakuja wana spread hivyo ili walete pandemic nyingine.
Mpox.
Kwa sababu ya nini? Hawataki Trump awe rais, kwa sababu sasa hivi wana vita wazungu. Trump akiingia pale atatoa Amerika kwenye NATO, na akitoa Amerika kwenye NATO, Europe inakuwa vulnerable kupigwa na Russia anytime. Hasa Europe inaogopa. Alitolewa Trump kwa sababu ya kutoa Amerika kwenye NATO, ndio maana wameleta COVID.
Hizo unazozungumza ni sio conspiracy theory.
Ni vitu vinaongelewa, viko wazi kwenye mitandao zote za wazungu. Utazame conspiracy theory. Unajua tuna kitu wanasema freedom of speech.
Yeah.
Unaelewa? Sisi tunaongea vitu ambavyo vinaongelewa na mapoliticians, vinaongelewa na maanalyst wanavyo, kwa sababu tunafuata sources mbalimbali.
Okay.
Ndio maana nimekuambia hapa kuna channels ambazo hawafuati kama Russia Today, sijui kama kuna sijui zingine za Irani, sijui kwa sababu kila mtu anaongea Yaani unafuata information ya huku ya huku ya huku, alafu wewe mwenyewe unaangalia reality.
Yeah. Anavuta upande wake. Yeah. Una mix kabisa kabisa.
Unaangalia reality. Sasa mimi nilivyo analyze ndo naongea, siongei eti nimetengeneza au siongei eti
Yeah. Umekusanya huku, umekusanya huku, umekuja na kwamba kwa hiyo Trump unahisi ni rais ambaye anafaa kwa maslahi ya watu kama sisi wa Afrika au?
Unajua kuna system ambayo ilikuwepo inaitwa unipolar world, ndio walikuwa na implement. So unajua kuna vitu ambavyo hizi news mnazofuata hizi zinaongea kila, kuna media ambazo zinaongea vitu ambazo wameviselect, broadcast hii, usi broadcast hii information.
Tuvione. Yeah.
Ndio maana hata unakutana, tunashauri ndugu zetu wa Afrika, kuna information tusistream ya kuonyesha kwamba Afrika kuna uchafu, Afrika ni mbaya. Tunavyokuwa Ulaya tunaonyeshwa kwamba Afrika ni mbaya sana, wanakuja kuomba misaada, watu wa donate ya kwamba Afrika wanahitaji maji, poverty nini, ila sisi tunavyoangalia kila tunavyokuja Afrika tunajikuta kwamba hapa watu wanaokuwa hapa wanatushinda pesa ambazo tuko Ulaya, ila kule tunaambiwa kwamba Afrika huko hawana maji, watu wanameisha, mwili umeisha.
Sana sana sana.
Sasa kwa nini tuna dhahabu nyingi? UK ndio ya kwanza kwenye gold reserve. Hizo nani za kuchimba gold ziko wapi Uingereza?
Zote zimetoka huku Zimbabwe, Congo.
Walizinunua, walizinunua, si wanajipa bure tu, wao ndo wanakata bei.
Yeah.
Sasa hivi market yote ya hizo vitu zote si UK ndo inataja bei. Sasa wewe unakata bei na wewe una dhahabu hizo. Sasa kuna vitu vingi ambavyo ukiangalia reality ndio hiyo system ya unipolar world ilikuja.
Yeah.
Yaani unipolar world ilikuwa ni system ambayo America ndo king ambayo anatoa order, Europe ndo polisi. Angalia tu system ya, nakupa mfano miwili.
Okay.
Angalia system ya ushoga ilianzishwa na Obama, amesign washoga wanaruhusiwa kuoana. America, Europe akafatisha wana implement. Africa nini wote sign sign, you know, human right hiyo. Afrika wakasema sisi hatutakubali hivyo. Ilikuwa kelele kubwa hapa, sijui Uganda,
Si mpaka misaada akanyimwa, mpaka Waarabu juzi ndio wameweza kumpa.
umeelewa? Misaada wakanyimwa, kaanza kumpa. Sasa walivyoona kwamba Waafrika ni watu wanafata dini sana na hawezi kuimplement hicho kitu, wakasema tutafanyaje? Tumweke sasa papa akubali. Wakakubali. Sasa kwenye Bible inasema ya kwamba wasioane wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, kwa sababu nakumbuka kwenye Bible kuna kipengele kinasema Yesu kawaambia Musa, nenda kawaambia wana wa Israeli wasioane wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wasioe madada zao, wasioe na shemeji zao, vitu zote hizo viko. Ila leo kile kipengele kinataka kitolewe kwa sababu mzungu amebadilisha sheria. Umenisoma? Sasa kama hicho kipengele mnakiondoa, ile Bible iliandikwa na nani? Ni neno la Mungu kweli hilo? Au ni neno iliandikwa na mtu?
Tuna wana Wakristo wanaamini ni neno la Mungu, Biblia ni Biblia takatifu.
Kweli. Haya. Sasa likishabadilishwa kile kipengele, kwa sababu sasa hivi Uingereza ukienda barabarani kupreach uko kwenye matatizo, polisi anakusimamia hapo.
Wewe unapita unahubiri, jamani tuishi vizuri, hawataki, unaona ni kelele hiyo kweli,
Uhubiri usubutu we, hamna. Hawataki, kelele kubwa kubwa,
hawataki.
hawataki hicho kitu. Kwa hiyo Ulaya hakuna Mungu sasa hivi.
Kama ni kusali, kasali, kujifungie huko.
Mungu amebaki Russia tu ndo anaabudu Mungu sasa hivi. Sasa ndo pale nilikuwa naongelea kuhusu unipolar world.
Yeah,
Walivyokataa sasa, sisi hapa hatutaki ushoga Afrika. Wakakaa wakachoma kichwa, sasa hapa itakuwaje? Afrika wataki kufata mambo yetu.
mambo yetu.
Tukisema tuanze kuwashambulia tutaonekana wabaya, ngoja tutafute tekniki nyingine. Wamekuwa wameandaa hiyo corona kwa muda mrefu, kwa muda mrefu kabisa, toka 1994. Ukiangalia 1994 Bill Gates anaongelea corona pandemic, pandemic itakayokuja ni hivi na hivi. Sasa alivyoingia Trump akatoa kwenye NATO, Europe wakasema huyu lazima tumuondoe, kwa sababu akichukua mandate ya pili huyu, Europe tutapigwa hapa na Russia, na tutakuwa tena hatuna tena nguvu ya kucolonize Afrika, kwa sababu Afrika atakuwa na jeuri. Kwa hiyo akafanyaje? Wakairipua sasa hiyo corona, kila rais alipewa. Hii naongea sio eti nimetoka kwangu,
Kuna wachambuzi huko wanasema vitu kama hivyo.
wanaongelea hivyo vitu. Kuna watu wanaongeaga, kama nitakupa hadi majina, kuna wakina nani au McGregor sijui nani, wanaongeaga hizo vitu, wanafungiwaga hadi kufungiwa kwa Marekani kwa ajili ya kuongea kweli.
Okay. Yeah.
Corona hiyo ikatolewa, bwana marais wa nchi wakapewa mahela za kuimplement corona, mahela. Mimi nimepewa hadi hela,
Ya nini?
msanii wangu aongelee corona
Okay, aongee kwamba aongee nini?
$5,000 ya kwamba corona hivi jitahadhari hivyo na hivyo, na ya kukampeni ya kushtua watu
Chanjo nini? Ah, okay. Kampeni ya kuhusu kujikinga.
na kwamba mchukueni chanjo. Nikasema hiyo hatutaongea kwa sababu hiyo chanjo hatujui kwamba itaua au itaua.
Wewe ukaikataa
Nikakataa kuongea hicho kitu. Hela nimechukua, nitakataa hela.
lakini ukachagua vya kuongea. Chanjo ukakigoma kuongea.
Nimechama, siwezi.
Wewe kuchoma chanjo.
Kwa nini chama?
Maana nyinyi mliokuwa Ulaya huko ilikuwa ni lazima uchome chanjo, lakini huko Afrika wengi sana tukuchoma chanjo.
Sasa jiulize, waliochoma chanjo na sisi hatukuchoma chanjo, naye alikufa na naye hajafa.
Mungu alijali ya watu wako vizuri.
Sasa kabla ya corona si palikuwa makaburi, zilikuwa zinajaa tu.
Kwa hiyo wewe uligoma kwa nani? Si ilikuwa ni mandatory kwa UK.
Kuna unajua ni mandatory sasa, lakini unajua tatizo, kuna vitu viko sensitive kuongea, alafu vinakuweka kwenye unajua sisi ni watu ma entertainers.
Lazima lazima. Ah, okay, sawa.
Kuna masiri mengi ukisema uyatoboe hapa, unajua wewe ni media. Sasa nikiongea watu mamilioni wanapata information.
Yeah.
Sasa kuna masiri mengi yalikuwa yanafanyika, hadi tulikuwa tunafuata news. Uganda wameweka sanduku za mazishi 47. Watu walikufa, kwenda raia kuingilia hivyo wakuta hamna kitu. Sasa hiyo corona ilikuwa ya kweli
Na wakati corona imeingia huku Ulaya walisema kwamba Afrika watakuwa wanakufa kama nzi, kama flies.
kwa sababu ya hiyo vaccine walikuwa waliandaa hiyo. Leo wana admit ya kwamba hiyo vaccine itamaliza watu.
Ilikuwa na madhara.
Sasa tungeongea hicho kitu kule wakati corona iko hot, kama sasa hivi hatuko wazima, tungefungwa.
Yeah.
Umenisoma? Sasa leo watu washapigwa chanjo, hatujui walipigwa chanjo gani.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba nyinyi wa Afrika ambao mmekaa Ulaya, kuna namna mna dunia imefunguka kwa mtazamo ambao sisi hatuijui kabisa, kwa sababu nyinyi mnaishi kule, mnaishi na wakoloni waliotutawala sisi. Kwa hiyo mnaisoma hiyo mentality yao, sio? Bado wana hamu hiyo ya kututawala.
Yaani mzungu hawezi kuishi bila kumtawala Mwafrika. Ataishije?
Ndo raha yake hiyo.
Niambie tu ataishije?
Yeah.
Ulaya huwezi kulima, utalima nini? Wanalima majani ya kulisha mbuzi, ng'ombe, ndo wanacholima. Ardhi ya Ulaya, vyakula vingi vinatoka Afrika. Yaani mzungu ni mjanja, na yeye ujanja wake anataka akuibe wewe, wewe usimuibi yeye. Wewe toka hapa leo Afrika uende ununue kitu Ulaya, utakinunua kwa bei ambayo ipo. Ila yeye akija hapa anataka dhahabu yako, anataka ipate ya bure. Hivi tunaongea leo hapa, mimi na watu makampuni ya Dubai zinaniambia mimi ni waunge sijui na nani waje wachukue dhahabu zitolewe hapa zipelekwe Dubai. Unajua Dubai ndio ya kwanza ya kusmuggle gold kutoka Afrika.
Ah, zinapita Dubai ndo zinasambaa kwenda sehemu nyingine.
Zinasambaa.
Yeah.
Ila kuna vitu vingi tunavijua kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wakubwa.
Yeah.
Kwa hiyo tunakutanaga na watu wakubwa wa kila aina.
Mm.
Umeshaniona. Sasa Dubai wapi huko kwenye magold mining si kumejaa watu ambao sisi mimi sijui, naongea tu, lakini kuna watu ambao sio wa Tanzania.
Mm.
Hizo gold mining zingebidi ziwe na serikali, ama serikali na appoint kampuni fulani ndio inahusika na dhahabu, wanazirefine hapa, wanauza, zishaandaliwa, ndio zinaenda kwa ambaye anataka kununua, azistoki kwenye reserve yake ya kwamba hizi ni gold zetu hizi.
Mm. Mm.
Sasa zikishaenda raw, anayepata faida nani?
Yeah.
Yeye, kwa sababu anachukua pure, anaenda huko anachanganya, anauza kwa bei nzuri, na huko anauza kwa bei rahisi.
Mm. Yeah, anauza kwa bei nzuri sana. Mm. Yeah.
Sasa Ulaya pangekuwa gold mining, ungemwona raia kweli anaenda kuchimba?
Mm.
Haruhusiwi. Mzungu ana control kila kitu.
Mm.
Mzungu ana control kila kitu.
Na Ulaya kwa Mwafrika akiwa tajiri wanaona kabisa ana hela, wanamzidi, wanamwonaje?
Huko kwenye shida, huko kwenye tunasimamishwa kila siku na polisi, wakiniona niko na kwenye nani Lamborghini yangu, wewe ulitoa wapi hela ya kununua hii gari?
Mm. Yeah. Wana doubt labda wewe utakuwa muuza drugs wewe.
Muuza drugs, yani wanafikiria hicho. Wakikuona huku sijui gari ya kifahari vitu. Mimi nimesimamishwa hadi na polisi. Ushawahi kusimamisha polisi airport, unataka kuingia kwenye ndege.
Mm. Ukasimamishwa wewe.
Wakaja
Kwa nini? Ulikuwa una nini? Macheni nini au?
na vitu vingi vya pesa kubwa vya ambavyo vina thamani kubwa, na nilikuwa na hela ambazo naruhusiwa kusafiri nazo, ni hela ndogo, paundi 8,000,
Yeah. Mm. Mm.
ila waliviona kibunda kibunda hivyo na hivyo vitu vya, yani vitu vya thamani kabisa, mtu akiona hivyo anapofoka.
Yeah.
Wakaja hadi mimi naona polisi, sijawahi kuona polisi wakati tunasafiri, zinakuwa zinazunguka airport, lakini sio kule kwenye geti la kuingilia kwenye ndege.
Yeah. Mm.
Wamesimama pale tu, kumbe wameshaniona, wanasubiri mimi niingie kwenye ndege. Naingia kwenye ndege hivi, eti come come come, njoo. Unaenda wapi? Nikamwambia naenda Afrika. Wapi? Wakati nilikuwa naenda Burundi.
Mm.
Burundi. Ah, okay. Kwa nini una vitu vya thamani kubwa hivyo? Nikamwambia vitu gani vya thamani? Si vitu vyangu, personal items.
Yeah.
Ah, sasa na pesa mbona natembea na hela nyingi? Nikamwambia hela nyingi, 1,000 paundi hizi za hizi 8,000 ndio nasema hela nyingi, na wakati nitaenda hela ya kula tu.
8,000 unasema hela nyingi wewe.
Hela 8,000 ndio nayo, ndio hii hapa. Usitoe, kwa sababu anasikia aibu nikitoa mbele za watu itawashtua watu.
Mm.
Ah, usitoe, usitoe. Kaambia vitu vyote hapa ni vyangu na marisiti na kila kitu. Ah, basi sawa. Ndio nikaja hivyo.
Mm.
Yaani muda wote ule, kwanza kabla hata wale nishaitwa na security. Leo njoo security. Yaani niko kwenye gate, naitwa tena niende kwenye security.
Yeah.
Nikafungue mabegi, waangalie eti kuna betri ndani. Wanashikisha eti kuna betri.
Betri ya?
Si wanakataa betri, siendi kwenye checking bag.
Ah, oh yeah.
Yaani betri yoyote tu siendi kwenye checking bag. Ili nifungua angalie angalie. Wanatazama hamna kitu.
Mm.
Ukafunga tena, sawa. Nikaweka kufuli, nikarudi huku tena wananisubiri polisi ili wanisearch vizuri.
Yeah.
Yaani tunaishi kwenye hali kama hiyo Ulaya. Yaani mzungu anataka akucontrol na sio, unajua nikwambie, kama Mwingereza ana ile mentality ya ukoloni, ana colonize hadi watu wake, wale watu wake wote wako under colony.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni system ambayo ipo, kwa hiyo washazoea, wanataka ubembe, unyenyekee kwa kila kitu, aonekane kama anakusaidia.
Mm.
Sasa wewe unaambia kama sisi Afrika Sisi ndo wao wangebidi waje wanyenyekee hapa, kwa sababu tunawapa dhahabu, tunawapa gold, tunawapa tanzanite, tunawapa sijui copper, tunawapa kila kitu kwa bei rahisi, na tusingepashwa kuwa tunawapa, tungepashwa kuwa tunawauzia kwa market value.
Mm.
Ilibidi hiyo. Nikupe mfano,
Mm.
Michael Jackson kwa kuingia ngoma yake ya kwanza, mtu Mwafrika mweusi wa kwanza kupiga ngoma yake BET. Kuna mweusi alikuwa anapiga ngoma yake BET kabisa, sijui ni BET, sijui MTV.
Hakuna. MTV, yeah. Yeye ndo alikuwa kwanza, yeah.
Hakuna. Na alipigwa ngoma yake pale kwa sababu ya producer. Producer aliinsist kama hampigi ngoma yake, kama hampigi ngoma yake natoa record zangu zote kwenye system yenu.
Ambao ni Prince.
Kwa hiyo they were forced.
Hawakucheza kwa mapenzi kwamba anastahili.
Sasa kwa nini sisi tumekuja na system ya manufacturing? Unajua hiyo app BJB Films ni ya manufacturing kwa sababu tunataka kuwa independent.
Mm. Kujiamria wenyewe tuweke nini
Sasa kama mzungu anaweza ka afford kutengeneza system, sisi pia tuna hiyo hela na sisi tunazo connection na tuna watu wafanyakazi.
tunaweza kufanya pia. Yeah. Leo hii akitokea mtu aka Mwafrika kama akipewa support akaanzisha YouTube yake au yenye mfanano huo, inawezekana kabisa. Yeah.
Si pesa zake tu.
Mm.
Kwani matajiri wengi wa Amerika si mablacks? Unajua wale weusi wote tunaowaona wakina 50 Cent wa nani? Hizi maperfume nyingi tunazotumia ni makampuni zao, ila hutojua.
Mm.
Pombe tunayokunywa Bele si ya Rick Ross.
Rick Ross ni balozi tu yule au amewekeza?
Ni balozi
Si kuna ule Brett Berish ule mwenye midevu mingi, lakini kwa sababu nadhani Rick Ross amefanikiwa kuipeleka kwa blacks na ile inaonekana ya blacks kwa sababu ya Rick Ross.
ndo mwenye nayo Inaonekana ni yake
Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana, lakini nyuma kuna mzungu ule ambaye ni Brett Berish, yeah.
ndo mwenye nayo.
Lakini ina make sense 50 ana cognac zake na wengine.
Okay.
Kwa hiyo watu
Ukitizama hata nani Adidas ina exist kwa sababu ya
Kama Kanye ime drop sana kwenye mauzo ya viatu kwa sababu Kanye walivyomwacha, sio?
nani huyu Kanye West.
Influence ya Mwafrika ni kubwa.
Influence. Ye pia wana brand kubwa kwa sababu vitu zake vinakuwa huko Adidas ndo anauza.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo alivyoondoa tu,
Ime drop vibaya sana.
kwa sababu yeye ana fans, ana fan base.
Mm. Yeah.
Ni watu ambao anaweza kaa hana hata Instagram. Ila akifungua sasa hivi tu followers mabilioni wa mamilioni wa unajua sasa huyu mtu ni star wa namna gani?
Nyomi. Yeah.
Ndio inavyokuwa sasa. Ndio maana unaona sisi wa Afrika pia lazima tuamke na systems. Ndio maana tumeleta BJB Films app, kwa sababu unavyotegemea hizo app za wazungu, ndio hiyo ukoloni upo, ndio ukoloni upo kwenye kila kitu, wanakucolonize.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna masharti, you can't do this, you can't do this, you can't do this.
Yeah.
Unakuta watu ni maproducer wanatengeneza kazi nzuri, ila hiyo kazi haiwezi kufika pale. Kwa nini?
Mm.
Sisi tuna influence, tunajuana gisi tulivyo, tunaweza tukasaidiana bana, tunatengeneza kitu tukipush kinaenda. Mimi najuana mastaa wengi, ma media company mengi, sio hapa tu, manchi mbalimbali wanazunguka Afrika nzima. Kwa hiyo kupush kitu ni rahisi. Ndio kitu huwa nilikuwa naambia ndugu zangu, Kongo tuna kopa.
Mm.
Unakutana kopa inatolewa Kongo, wanaenda kuuzia sijui wapi huko nchi za nje. Alafu tena wale wale wa Kongo wanaenda huko China wananunua waya hizi za umeme ambazo zimetengenezwa na kopa, zinarudi tena huko.
Zinarudi tena huko. Mm.
Sasa kwa nini usiendi kule uambie nataka mashini za kutengeneza hizo waya nizilete huku nitumie kopa yangu afu niuzie Waafrika wenzangu? Ni kitu rahisi, kwa sababu hatutaki kuwa tunamtegemea mtu wakati sisi wenyewe tunaweza.
Yeah.
Ukimtegemea mzungu ndo pale anakukandamiza.
Ukiongelea kuhusu Kongo, Hivi karibuni kulikuwa kuna story tulikuwa tunaicover ambapo Rais Tshisekedi alichukua wanasheria huko Ufaransa akawaandikia Apple waache kununua hizi, kuna zile wanaziita ni madini ya T nadhani,
Zile cobalt,
madini fulani ambayo yanatengenezea pia simu iPhone na nini nini, kwa sababu wamegundua yeah, zinanunuliwa kwenye no, zinapita Rwanda lakini zinanunuliwa kule Kivu ambapo ni za damu, yani kuna wanauawa afu zina yani, kwa hiyo unaona namna ambavyo Kongo wazungu yani ili mradi wapate chao hawajali nyie muoane ama mfanyeje.
simu, coltan, Rwanda. Kivu kuna zina damu, watu wanauawa, ndio hicho. Ndio hicho kitu tulikuwa tunaongelea hapo. Wazungu ndio wana finance hizo mauaji ili wapate kuzichimba hizo vitu bure, wana exploit.
Yeah. Kuexploit, kunyonya.
Wale watu wote wanaochimba hizo vitu hapo hawana maisha, ila sisi tunavyotumia hizo simu tunazitumia sisi hawa, ila wale waliosababisha hizo simu ziwepo wana maisha magumu.
Wana maisha magumu.
Kwa nini sasa? Si ndio maana tumeanzisha hapo, kwa sababu unajua kwenye movie industry producers, actors lazima wawe matajiri wakubwa. Ila ukiangalia Afrika, producers, actors hawana pesa kabisa.
Mwenye pesa ni
Distributor
yeah.
ndo anatengeneza hela yote, afu hamlipi producer. Sasa kama Mark Zuckerberg, nani yule Steven Spielberg ni tajiri mkubwa.
Au James Cameron wa Titanic ma Avatar ana pesa.
Sasa lazima tusikie na Tanzania kuna tajiri mkubwa ambaye ni producer.
Lamata Lea awe ni bilionea.
Sasa kwa nini asiwi hivyo? Kwani tatizo liko wapi hapa?
Yeah.
Mimi na hapo siongei kwa niaba ya nitetee watu ambao wana platforms. Natetea wale watu ambao wanafanya ile kazi kubwa. Sisi kweli tuna si wazalishaji, sisi kweli tuna hizo systems ambazo tunalipa wafanyakazi wa kuzimaintain ma streaming na ku make sure watu wamepata hizo nanili information.
Wazalishaji wale.
Ila kama kweli hizi kazi zinaweza kuwa zinaingiza pesa nyingi, lazima wale watu nao wajue gisi ya kuwa matajiri. Ukipita hivyo namsikia sijui producer fulani ana gari kali, waigizaji fulani matajiri, hata akienda sehemu hasubiri mpaka wampe pombe za bure, pale pale baa anatoa mihela, anafanya vitu kama hizo. Ndio Ulaya tunavyoishi hivyo.
Yeah.
Kama ukisikia leo Akon ana net worth sijui ya mahela mangapi, kwa sababu kazi ilimlipa.
Speaking of, na tutarudi kwenye BJB Films, tutaipa muda wake mzuri. Umemtaja Akon, nilisahau kukuuliza. Akon sasa hivi hana hela bwana.
Kwani nani hela?
Ule mradi wa Senegal wa mabilionea alikuwa ajenge Akon City na nini, nimemshinda, nataka wamnyang'anye hiyo city yake. Akon ni mjanja mjanja eh? Au ana hela kweli yule, kama ambavyo tunahisi ana hela kweli
Ana hela sana, ana hela sana, ana hela sana. Sasa unajua ile kazi
eh?
Akon ni mtu watu namshauri kila siku, ni mtu ana opportunity mengi za kufanya vitu vikubwa, ila kuna vitu anavipa kipaumbele sana ambavyo sisi tunaona kwamba havimfai.
Yeah.
Kuna vitu ana prioritize sana. Unajua alikuwa muda mrefu yuko kwenye, ametoka kwenye game, yuko kwenye biashara.
Yeah.
Sasa anataka arudi kwenye muziki. Sasa pale anaporudi kwenye muziki, biashara pia vinamhitaji, kwa sababu hiyo Akon City sio hela yake,
Yeah, sponsor, investors ambao ni kawaida kabisa.
ni watu investors na wameshaweka hiyo hela.
Yeah.
Sasa hawezi kujenga kwa sababu Senegal kuna kuu ilifanyika, rais wakapinduliwa, sijui kuna vitu ambavyo havijakaa vizuri.
Senegal.
Kwa hiyo hata ma investors pia wanaangaliaga usalama wa nchi. Sasa kwa sisi tunaokuwa Ulaya tunaambiwa kwamba Afrika poverty, Afrika mauaji, Afrika hivi.
Yeah.
Ndio maana kutana panaweza pakaja ma investors wakubwa hapo wakaweka hela kubwa na vitu vikifanyika. Hasa Tanzania watu wanatoea macho Tanzania kwa sababu ndo kuna usalama.
Yeah.
Mtu akisikia Kongo kuna vita anahisi ni Kongo yote, kumbe ni kasehemu kamoja tu.
Kumbe ni sehemu ndogo, kumbe Kinshasa ni sehemu yenye amani sana.
Amani sana.
Yeah.
Unaelewa?
Lakini kale kavita kadogo tu kule wakikaongelea inaonekana
Nchi nzima inaonekana kama vile ni vurugu tu.
vurugu tu. Ni kama leo hakuna mtu anaweza kwenda kuinvest Israel
Yeah, kweli kwa hali ilivyo.
kwa hali ilivyo. Kwa hiyo ile hali inachangia pia kwa kushuka kwa nchi. Umeelewa? Sasa Tanzania ni nchi ambayo ina miaka mingi hakuna vurugu, hakuna chochote. Kwa hiyo kwa investors kuja hapa ni rahisi.
Ni rahisi kwa sababu ni very safe kuinvest Tanzania.
Very safe kuinvest, ndo maana.
Kwa hiyo Akon hela anayo kumbe bado.
Iko ana hela. Ana hela. Ukimsikia eti sijui Akon City, Lighting Africa, sijui nini, sio hela yake, kuna watu wako nyuma.
Investors.
Kama kisona
Ye ni naonekana ni salesman mzuri sana wa kuuza idea. Anajua kushawishi.
Akon ni businessman mkubwa, anajua kuongea.
Yeah. Sana. Na umeonaga hata kwenye forums akiwa Rwanda aliendaga mara moja, ukimsikia dakika 4 tu.
Ana leadership skills, ana good communication skills.
Yeah. He's really good. Sana.
Akiongea kitu unakielewa na anakufungua kabisa, unaona kabisa hii kitu kweli kitaenda mbali.
Yeah.
Ila sasa akishakuwa juujuu, sisi tunawaga pamoja, tunaweza kwenda tua wote, ila hatuongei, tunaongea tukitembea.
Ah, muda wote anafanya nini?
Tukienda tukimaliza kupiga show,
Eh.
tunapomaliza tu kupiga show kwenye ukumbi, huku backstage kuna media interview.
Ah.
Tukimaliza interview kuna sijui inabidi twende, tumesha organize, wameorganize after party sehemu, inabidi twende tubadilishe nguo, tuende tena after party. Tukimaliza after party tayari ishakuwa 3 4 am. Sisi wa mwingine tumechoka, tukifika tu ni kwenda kulala. Kwa hiyo muda ambao tuko pilika pilika hivyo mnalala, asubuhi saa 2 kwenye ndege nchi nyingine. Kwa hiyo hampumziki, muda wote busy, pilika pilika.
Ni pilika pilika.
Kwa hiyo hata kusema msanii fulani anahitaji collab, nikimwambia bro, unamjua fulani? Ah, ya, anamjua. Basi kuna nani kazi yake na kutumia, yaani simuoneshi kwa sababu hatuangalia, namtumia kwa WhatsApp.
Ah.
Utacheki kazi yake huyo, anahitaji collab. Ndio inavyokuwa. Yaani hata muda wa kuongea hivi tukae hivi tuongee hakuna.
Hakuna.
Yaani muda mwingine wa kuongea ni muda tuko tunapata breakfast hotelini. Yaani tumekaa hivi sasa, una jana nilikuwa nataka kuambia kitu, lakini sasa ndio hivi hivi tuna dakika 2 hapa.
Iko busy sana.
Busy.
Niliona mara mwisho hela alichukua hela za Ambani pia India, alienda pia kwenye zile mfululizo wa shangwe za sherehe za harusi ya mtoto wa Ambani. Yeye pia alizila zile hela zake.
Wanampenda sana India kwa sababu ile ngoma aliyopiga Chamak Chalo.
Ah, okay.
Wanampenda sana India.
Alitoa kimkakati ile pale. Very smart.
Alafu wanampaga hela nyingi, wanampaga half a million kwa show.
Ah, leo hii yako ana demand price hiyo.
Iko ni ana hit, yani album nzima ni mahits tu.
Yeah, kweli ukirudi nyuma hits nyingi sana, collabs ambazo alipiga machorus huko.
Ni mahits. Na kwa nini unajua hapo zamani ndo game ilikuwa iko inalipa sana kuliko leo. Kulikuwa ma record labels ambazo walikuwa wakiona huyu ana kipaji huyu, wana invest 5 million kwa huyu. Kwa hiyo wanachokifanya wanakupa mkataba. Huo mkataba ni wanatengeneza album nzima kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo utakula 20%, wanakula 80%. Hiyo album ikishakamilika wanatengeneza videos. Wewe si underground, wana make sure sasa hiyo ngoma yako inapigwa kwenye radio zote za dunia. Kwenye Billboard utaipata, kwenye World Hip Hop ipo, kwenye maplatform zote ambazo za mastaa za Ulaya itapigwa. Kwa hiyo hata kama ngoma ulikuwa haipendi, utaipenda tu, kwa sababu ni kila dakika, kila dakika, kila dakika wameweka hela kubwa.
Promotion, mzigo umewekwa kwa siku napigwa ngoma mara 6.
Yaani kila radio amelipwa. Kila radio wakina Nelly wote walipigiwa hivyo, wakina Akon walipigiwa hivyo, mastaa wengi wakina Ja Rule kwa sababu walikuwa kwenye hizo, kama Ja Rule walikuwa kwenye Murder Inc, wakina Akon walikuwa kwenye ma record label makubwa makubwa.
Yeah. Yeah.
Sasa leo hawezi kwa sababu hawako kwenye hizo record label, hata akitoa ngoma haiwezi kuwa hiti kama zamani kwa sababu anatumia hela yake mfukoni.
Kama ilivyokuwa zamani. Independent.
Kwa hiyo hawezi kutoa hiyo hela, anatumia nikiposti media zina share. Sasa hizo media kuna ambao wataposti na kuna ambao wataposti.
Yeah, basi.
Ila kama mtu amelipwa, unajua bana ipo tuna mkataba wa kupiga ngoma mara tatu kwa siku au mara sita kwa siku.
Wajibu wake.
Kwa hiyo ndo mkataba huyo. Ndo unakuta mtu anakuwa star kudakika. Kwa hiyo akishakuwa star hivyo, wale sio wanakula 80%, wamesharudisha hela zao na faida, wanakula 20%. Kwa hiyo wewe wanakuambia utapata hela za show hiyo paundi 50,000, dola 50,000 50. Kwa hiyo ndo utakuwa star na utapata hizo hela za show. Wao wameshapiga mamilioni na mabilioni. Kwa hiyo sasa kama Akon aliuza records za mamilioni za enzi hizo za mamilioni, yuko juu sana.
Yeah. Yuko vizuri.
Na hizo hiti ndo zinamfanya hadi leo
Ana survive na.
ajulikane kwamba ndo Akon.
Yes, kabisa. Okay, tumalizie kwa Akon. Akon ana wanawake wanne. Ni mtu wa Turtles jamaa.
Sio watoto ambaye yuko naye sambamba sasa hivi anaitwa Rosie, Muethiopia.
Kuna mmoja alikuja Tanzania, alikuja na Nigeria mmoja alioa Marekani. Alikuja nikafuatilia nikaona ni mke wa Akon pia, mzuri mzuri hivi. Okay. Kwa hiyo sasa hivi ana wangapi wanne?
Huwa wanawake zake hawakiweki kwenye mitandao sana.
Yeah, huyu mara nyingi nilikuwa nikiona kwenye nilipofuatilia nikakuta yeye yule mwanamke ndio ambaye anampost zaidi Akon, lakini Akon sio mambo yake yale.
Yeye ndo anamposti, yeye aposti. Ndio kitu anasema, ukiona msanii anaposti posti demo, ujue ni ya drama.
Ni drama tu.
Kwa sababu mke wako kabisa ambaye unamtaka utakuwa na wivu naye.
Unamlinda, unamficha.
Hautamweka kwenye mitandao. Angalia wasanii wengi hapa wanaokuwa na wake zao wanaowapenda hawapostagi.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
So ukiona msanii anamposti demo, ujue kuna drama anaitengeneza. Mara leo wako, mara kesho waliachana, mara kesho hivyo hivyo na hivyo. Kwa hiyo ni drama.
Yeye Akon bana ana wake hao wanne, lakini huwezi kuona akiwa share share.
Huwezi kuona anaposti.
Yeah.
Hawezi kuposti. Hata watoto wake haposti. Michael Jackson alikuwa anaficha watoto hadi mask. Kwa sababu mtu wa hela huwa ajisifu ana hela, anajifanya maskini, na mtu maskini anajifanya na hela.
Ndio ilivyo eh?
Ndio ilivyo.
Sawa, so BJB Films, sasa hivi kuna Karma inaendelea. Iko stage gani sasa hivi? Kitu gani exclusive kuhusu BJB Films?
Karma, kesho tunaanza msimu wa 4. Karma inafanya vizuri sana. Yaani sikuwa natarajia kwamba kazi used inaweza kaendelea kupendwa hivyo.
Ikafanya vizuri hivyo.
Ndio kazi ambayo inafanya vizuri kwenye app kuliko kazi zote. Yaani inaangaliliwa sana.
Wema ana power bwana.
Hadi Wema ni next level.
Yeah.
Yaani sijui kama kwa sababu sijafanya na wengine, lakini kwa sasa hivi ninavyoona kufuatana kazi zake yeye, na anaweza kuwa ndo number 1.
Uliwezaje convince Wema aweke kazi yake? Ni mzigo bila shaka.
Wema ni kazi kubwa, ni kazi kubwa kwa sababu ni msanii mkubwa.
Sana.
Ni msanii mkubwa, afu pia inahitajika hela kubwa kudili na Wema.
Ulijipanga mzee.
Lazima. Unajua
Maana Wema umlete kwenye press conference aongee kwa upendo wote, maana yake ni kwamba sababu pia aliinvest hela nyingi kwenye ile kazi.
sisi ni ma investors. Sana.
Yeah.
Alifanya kazi kubwa na aliinvest hela nyingi.
Yes.
Hiyo nawapongeza sana kabisa, kwa sababu ukiangalia hata zile sceneries zote za ile kazi, ma location hizo, ma makeup, waigizaji, kuna mastaa wengi humo kwenye Karma.
Sana sana. Medi nani?
Alafu si wako wawili, yeye na Neema Ndepanya.
Na rafiki yake Neema. Kwa hiyo walijipanga sana.
Walijipanga sana, walifanya kazi kubwa na yeye nawapongeza sana.
Okay. Yeah. Kwa hiyo uliniambia kwamba zile clip zake zile ambazo ni za teaser kule Facebook kwenye nchi kama Congo, Burundi, wapi?
Yaani zinatizamwa sana. Yaani kuna watu wanatoka Kongo wanakuja kutafuta Karma kwenye hapo, na hawana utaratibu wa kulipia na Visa card au Mastercard.
I say.
Yaani wanatuma hela kwa njia ya simu
Ili waone kazi ya Wema.
ili waone kazi ya Wema. Yaani kuna watu ambao ni mastaa hapa, Nyinyi mnahisi kwamba ni mastaa hapa Tanzania tu, kumbe nje ni wakubwa pia.
Kumbe hamna lolote kule nje. Ah, okay, nimekuelewa kwamba kumbe kuna mastaa hapa. Of course tunaona kama Clam Vevo alienda juzi, ilikuwa ni Kongo nadhani, pia amepokelewa. Sasa huyo ni wajuzi. Wema ambaye amefanya mambo makubwa kule ndo balaa.
Huko Makongo, Maburundi, kote huko Makenya.
Akisema Wema afanye tour huko Kongo au wapi, atembelee tu, peleke basi.
Ndio niko na plani.
Eh.
Ndio niko na plani kwa sababu Wema, tuchukue kwanza mfano Wema aende Kongo aigize movie Kongo.
Itakuwa balaa eh?
Wema ana nyota yake. Wema ana nyota yake. Katika wasanii nishafanya nao, Wema wafu wa kike sasa.
Amekushangaza eh?
Ana nyota yake, anapendwa.
Yeah.
Yaani kila clip ambayo tukipost, nikiangalia zilizopostiwa Facebook, ukikutana zina maviews mamilioni, ma comments maelfu.
Yeah.
Yaani unakuta kila mtu I love you Wema, nakupenda.
Ah, Wema anaijua hii nguvu kweli huko eh.
Sasa ujiulize, na ndo ana muda mrefu hayuko kwenye game.
Yeah.
Sasa angelikuwa yuko active kwenye game
Active like kila mwaka labda anatoa movie mbili kubwa, ingekuwa balaa kabisa.
kubwa. Wema ni next level. Yaani ndo kama Diamond wa kike.
Yeah, kabisa. So licha ya kufanya naye Kalma ambayo tayari ni kazi iliyokuwepo, umefikiria kufanya naye jambo ambalo ni fresh Wema?
Hii karma hii
Si iliishiaga season 1, wewe unaendelea mpaka au?
itabidi ina mwendelezo. Itabidi izidi kuendelea.
Ambayo huku kwingine haikuonyeshagwa. Kwa hiyo ni exclusive BJB peke yake.
Haikuonyeshwa exclusive BJB free peke yake.
Mpaka sasa hivi zile zinazoonyeshwa ni zile ambazo hazikuwahi kuonekana.
Inazidi kuendelea. Sasa mimi sijui walionyesha wapi, kwa sababu sisi unajua Ulaya hatuna hizo DStv.
Ah, okay. Yeah, kweli.
Kwa hiyo sisi tunaonyesha
Lakini kimsingi ni kwamba kuna episodes ambazo zinakuja
ile nilivyoambiwa na wale wanaambia wabiashara sijui wapi. Kwa hiyo hizi zingine zote ziko ni mwendelezo, zinaendelea ambazo hawakuzirusha kule.
Aha. Hazikuonekana sehemu yoyote. Kwa hiyo mtu akitaka kuzitazama ziko BJB.
Yaani zote zipo kuanzia walipoanzia, zote zipo.
Ehe, zote zipo.
Uzuri wa hapo sio kama TV.
Unaweza content on demand, utazipata muda wowote.
Muda wote kwa popote ulipo kwa wakati wako.
Yeah.
Yaani hata uwe sijui porini, ukiwa tu na network una nanili.
Okay.
Una stream, unaangalia story, unaanza mwanzo, na kama ukuelewa vizuri unarudi tena kwenye app unatizama.
Yeah.
Na tena app yenyewe ya kijanja, sio app zile za kuungaunga.
Asema umetisha sana nani utengenezaji wa application ile.
Asante sana. Asante sana.
Kazi nzuri sana. Ni unaona pia ni it's very easy ku navigate mle ndani. So watu wanalipaje?
Watu wanalipa kupitia Visa card au Mastercard ama Apple Pay.
Yeah.
Unajua watu wengi wana Apple, wanalipa kupitia Apple Pay.
Kabisa.
Na wale ambao unajua kuna watu wako hapa Tanzania wanahisi ya kwamba sina Visa card. Ila si una SIM card. Unajua hizi mitandao hizi kuna option ya kutengeneza virtual card, virtual card ambayo Visa card kwenye simu mle mle. Unaweka pesa afu unatumia hiyo kadi kwa kulipia. Umesoma kuna menu, kiselect kwenye menu unatengeneza kadi ya Visa.
Okay.
Kwenye hiyo kadi ya Visa unatoa hela kwenye M-Pesa yako au Tigo Pesa sijui au nini, unaiload kadi yako afu unalipia.
Oh.
Sasa kuna system tunajaribu kuangalia na zitengenezwe hapa za sijui Selcom sijui nani, ili watu waweze kuwa wanatia namba zao za simu ina charge kwenye moja kwa moja ili kurahisisha.
Yeah, inakata pale. Yeah.
Ila ukiingia kwenye app kwa sasa hivi nakwambia ukitaka kulipia kwenye mitandao ya simu text hii namba ili wakusaidie.
Ah, kuna namba pale. Okay.
Yaani kila kitu kiko rahisi tu.
It's very easy.
Very easy.
Ukishalipia hapo unaanza kuangalia na series yote aliyomo, movie na nini, na bado kuna content nyingine nyingi zinakuja.
Unaangalia kila kitu. Na uzuri wa app sasa yenyewe ni wapya, kama nilivyoongea kijanja, unavyokuwa una navigate sio eti na kwama kwama, kila kitu smooth.
Smooth.
Kwa sababu nimewekeza hela nyingi kwenye servers na servers 6.
Ah.
Ukiwa Afrika inatoa content kutokea kwenye server ya Afrika.
Yeah.
Ukiwa Europe inatoa content kutokea kwa server ya London na Stockholm, na kuna server ya Marekani na kuna server ya Australia. Kwa hiyo wanaokuwa Australia, unajua unapo stream hata Facebook, Instagram wote, YouTube, Netflix wanafanya hivyo hivyo. Unapo stream ukitumia server moja ili ya kubana matumizi, unajikuta traffic ikiwa kubwa, ndo pale vitu vinakuwa vinajamu, content hazifungui, inakuwa nzito.
Nzito.
Sasa kwa kurahisisha, mimi nikaambia ma technicians wangu tumia server kila mtu anapokuwa popote anapokuwa. Sasa leo tuna watu wengi hadi Latin America wanaingia kwenye BJB
Okay. Kwa lazima system iwe na nguvu.
kama vile vile ya mzungu, kwa sababu tunamuonyesha mzungu ya kwamba yes we can.
Yeah.
Trump alisema yes we can. Trump ni nani?
Yeah. Ni Obama huyo.
Obama. Yes we can. Afrika pia tunaweza.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, tujipongeze sisi wenyewe wa Afrika kwa kujiletea maendeleo.
Vision ya BJB Films nini?
BJB Films ndo inaenda kuwa kulead Africa na Europe, kwa sababu sasa hivi inaangaliwa sana Marekani, Europe yote, Afrika, kwa sababu baada ya hapa kuna mamovie inaenda kununua Zimbabwe, inaenda kununua sijui South Africa, Nigeria, Malawi, na tunaweza wako wanatengeneza wengine content ambazo kuna watu mbalimbali watakuwa kazi zao zinafuatiliwa.
Okay.
Yaani tuseme kama hapa kazi ya inafuatiliwa ya Tanzania. Tanzania kuna kazi nyingi ambazo zitengenezwa hapa. Kesho kutakuwa kazi za Zimbabwe, kesho kutakuwa kazi za Congo. Hao mastaa wote wana watu wao ambao wanawafuatilia, wote wanakutania kwenye BJB.
Yeah.
Kwa hiyo vision yangu mimi, BJB ndo awe mama Afrika. Yaani Mwafrika wote akifikiria content ambayo haina mambo ya nudity, ya vitu ambavyo vinaonyeshwa Netflix ambavyo huwezi kutizama na mtoto wako, huku BJB hamna.
Yeah.
Yaani tumepiga marufuku hizo vitu.
Okay.
Yaani ukija na content ambayo kuna hizo vitu hatutaki.
Yeah, nice.
Hatutaki kabisa. Uzuri wetu sasa sisi unaweza ukatizama kwenye simu pia ukatumia AirPlay kutizama kwenye nanili, kwenye TV yako.
Ah, uka link na kinasa kwenye smart TV unaangalia vizuri.
Una link na TV, mnaangalia familia.
Okay. That's awesome. Kwa hiyo ni easy kabisa. Ipo kwenye majukwaa yote.
Play Store, App Store.
BJB Films kama ilivyo. Type hiyo, download, install kwenye simu yako na uanze kuenjoy content ambazo zipo sasa hivi, lakini zingine pia zinakuja. Na gharama ni kiasi gani actually?
Zinakuja nyingi tu. Hela ndogo tu kwa siku ni kama 2500. Na kuna content za bure kama Karma pia ziko za bure, msimu wa kwanza bure.
Ah, okay.
Mtu anaingia anatizama tu. Yaani unajisajili tu.
Mpaka sasa hivi mtu akiingia kama ile za mwanzo anaweza kuziona.
Mpaka sasa hivi. Unajisajili tu na select free.
Yeah, unaangalia hiyo.
Unatizama ili ujikumbushe.
Yes.
Kwa sababu tumeweka hivi watu wakumbuke. Unajua iliruka miaka ya nyuma, muda mrefu.
Muda mrefu.
Kwa hiyo lazima mtu akumbuke story ilianzaje, nilifikia wapi. Kwa hiyo tumeweka msimu wa kwanza bure.
Okay.
Alafu sasa uzuri wetu wa BJB kuna update. Ina ma developers wangu wanatengeneza huko Ulaya. Itakuja kwa kali sana.
Okay.
Kuna vitu vingi sana ambavyo tumeimprove, na palikuwa tu errors fulani.
Unavyo improve, muongeza.
Unajua kwa kila kitu unakuta hata mtu ameenda operation, wameshamaliza kumpiga mshono, kumbe wamesahau mkasi mle kwenye tumbo.
Au umesahau kitu kuziba sehemu au nini.
Kwa hiyo kuziba sehemu, hicho kitu kinatokeaga.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa tu errors fulani, kwa hiyo wamesharekebisha rekebisha. Sasa hii update inayokuja ndo wamerekebisha zaidi, afu wakaongeza new features.
Okay.
Ili kwa hiyo kwa sababu tunaenda na technology, pakitokea features mpya lazima zinawepo, lazima zinawepo. Ndio maana tunataka tuwe ma leaders, hatutaki kutengeneza kitu ambacho kimeonekana. Unajua kuna watu unakutana wanatengeneza system, ila hiyo system kwa kuitumia inakuwa kazi kubwa, kwa sababu wana ujuzi mdogo, pia.
Wana invest hela ndogo kivipi? Yaani tuseme unaweza kuwa na app alafu unatumia server moja, yaani dunia nzima. Tuseme una watu mamilioni, kama sisi tuna subscribers tayari zaidi ya 20,000.
Okay.
Sasa hao watu wote 20,000 wako kwenye app, kila mtu anavuta hiyo movie moja anaitizama, hiyo movie itaplay kweli?
Lazima iwe nzito.
Lazima iwe nzito. Kwa hiyo sasa tukasema wanaokuwa UINGEREZA wana seva yao, wanaokuwa Afrika wana seva yao, ndio inafanya streaming inakuwa smooth. Kwa hiyo unavyoangalia clip yako na enjoy kabisa, yaani hata internet yako ni nanili haina nguvu, still una enjoy quality.
Yeah. Okay.
Still una enjoy quality. Alafu kuna watu wana maujanja niliambiwa wanatumia sijui ma VPN wanapata pia internet fresh tu.
Wanapata internet wapi?
Niliambiwa some information eti kuna namna wanatumia VPN inakuwa kutumia nani app internet inakuwa vizuri. Alafu pia nanili
Ah, okay.
ndio kitu kwa nataka kuongelea hicho. Unajua tunapokuja na teknolojia mpya tunachangia pia kwenye uchumi wa nchi, kwa sababu kuna watu ambao wana mitandao ya simu wanapata kuajiri watu, kwa sababu sisi tunapopromote app inahitaji internet. Ikihitaji internet, demand ikiwa kubwa, si watu wanaenda wananunua bando ama wananunua zile box za internet ma 5G.
Bando. Yeah.
Kwa hiyo demand inakuwa kubwa, kwa sababu ukiangalia, siwapigii promo, lakini nawapongeza kwa sababu wameleta system nzuri.
Sana sana.
Kwa hiyo wakinunua bando hapo huwa mzima wanajiconnect hapo.
Unlimited. Yeah.
Kwa hiyo kila mtu anaweza katumia BJB, anaangalia BJB, anaingia sijui kwenye Instagram wapi, hata wakichanga changa wa 5,000 5,000 huwa mzima wanaeneza hiyo laki, wanalipia hiyo interneti, wako vizuri popote walipo, sio eti mpaka walete waya.
Watu wanapata internet, yeah. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Umeshaona, yani sisi wote ndo tunachangia kwa hizo demand kuwepo, kwa sababu ikiwa TV peke yake, kwa sababu TV hautumii interneti, hautumii hadi umeme, hautumii.
Yeah.
Kama una TV ambayo haitumii umeme unavuta dishi tu fresh, ila app inahitaji interneti. Kwa hiyo tunavyotengeneza hivyo demand, kwa hiyo mtu akiona msanii wangu yuko BJB, lazima aende nitizame.
Yeah.
Sasa kutizama anahitaji internet, acha ninunue bando ama acha niende kwa jirani pale kuna wifi, ana connect, anaangalia, ana enjoy fresh.
Yeah.
Inakuwa ndo tunachangia pia kuongeza ajira, kwa sababu wale wanaongeza sales, pia wale wafanyakazi kule ambao wanaofanya kazi kwenye mitandao pia wanapata zidi kupata ajira, kwa sababu demand ni kubwa. Leo ni BJB, kesho patakuja application nyingine, kesho yake patakuja application nyingine, zitakuwa nyingi tu ambazo zitafanya fanya hivyo, ambazo pia zinachangia
Yeah, content.
content.
Sawa, sasa ndio hivyo. Lengo la muhimu ni hilo. Kama unataka kuenjoy, umeona nimerahisishwa kabisa kutazama series, movie na vitu vingine kupitia BJB Films. Nilikuwa na Leo Brown ambaye ndo mwanzilishi wa hiyo application, lakini ni mdau mkubwa sana wa filamu na vision kubwa sana kuweza kupeleka movie za East Africa connect na nchi zingine tuweze kufanya mambo mazuri sana. Leo niseme asante sana kwa kuja hapa, au sio?
Asante sana, nashukuru kabisa.
Yeah, kuna mengi ambayo umetufunza. Kitu ambacho nilikuwa sijui kwamba wewe ni mzee wa conspiracy theory pia. Nitakukutanisha na DJ Sma. DJ Sma mkae muongee ndio mtaelewana vizuri. Akina hizo watu wanaofuatilia Sma anawafuatilia sana, mtaongea lugha moja.
Aso unaona shida, mtu akiongea ukweli wanasema ni conspiracy theory kwa sababu ule anaita conspiracy theory ni kwa sababu hataki wewe uongee ule ujanja wake ule ujanja wake alioficha wewe unautoa hadharani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo anakuonyesha kwamba wewe unajaribu kumponda yule.
Okay.
Hamna, ni ukweli, ndio ukweli wenyewe.
Okay. Ndio ukweli wenyewe huo.
Ila tuna Ukiongea ukweli siku hizi unakuwa kwenye matatizo. Sijui huku Tanzania, ila kwa Ulaya ukiongea ukweli sana kwenye shida, imekuwa shida.
Siku hizi imekuwa shida. Si unaona mpaka yule founder wa Telegram kakamatwa Ufaransa kwa sababu application yake ina hizo information ambazo zinawekwa kwa wazi kule, hawataki zionekane, na watu wanataka wa monitor, wafanye censorship kwamba hii hapana, toa hii, hii usiseme.
Amefungwa information. Hawataki. Toa hii. Sasa mimi kwenye
Kwa freedom of speech haipo.
application yangu, si mimi ndo najua na sio yeye kwanza. Utasensa vipi kwanza? Kwa sababu information siku hizi watu, ndio maana technology zimekuja. Wewe una app, hawa wana TV, hawa wanaweka vitu ambavyo wanajua kwamba hivi ndio tunataka vioneshwe.
Yeah.
Sasa kama kweli kuna freedom of speech, kwa nini uje mwataki mtu wakati hizo vitu zinaongelewa hazi incite violence? Yani niongeje kwa Kiswahili, yani hazishawishi watu waende wakafanye vurugu.
Yeah.
Kama ni vitu haviko hivyo, vinaongelea ukweli ambayo uko deep. Kwa hiyo mimi sijaona kosa yake kabisa. Kama wanasema kuna human right na kuna hao watu wana abuse human right, wasiongelewe sasa kwa wanavyo abuse.
Yeah.
Kwa hiyo freedom of speech iko wapi hapo?
Ndio hivyo sasa Wafaransa wako naye, tuone watamhukumu vipi.
Kwa sababu ni Mrusia, si ndio maana kwambia kuna vita sasa hivi ya Warusia na Wawesti.
Yeah, na Ulaya yote magharibi.
Angelikuwa ni sio Mrusia, so unaona wakina nanili wote Abramovich
Mpaka akauza timu.
kauza timu, sio aliuza, waliuza timu yake.
Yeah.
Sasa hizo vitu ni kwa sababu ya vita wanavyo kuwa navyo.
Urusi, yeah.
Yaani Urusi wanajaribu kukandamiza kwa sababu Urusi unajaribu kutusaidia Afrika.
Sawa, siku moja nitamuita Leo kwenye panel yetu ya GPS. Ana vitu vingi pia tukiwa tunaongelea hasasa ukoloni mambo leo, atakuwa na vitu vingi sana vya kushare na sisi. Leo, asante sana mzee.
Asante sana ndugu yangu.
Au sio?
Asante.
Karibu tena. Niseme pia naye asante kwa kuwa nasi kwenye interview hii. Mimi naitwa Frederick Bundala. Hadi wakati mwingine, kwaheri. Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.